Mambo vipi? Karibu sana kwenye Entertainment Trending ya Stein TV. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na maswala ya burudani na stori zote ambazo zinaendelea ulimwenguni kote. Yes, unazipata hapa. Karibu sana. Mimi naitwa Keti, niko na mwenzangu, pengine hujawahi kumuona kwenye swala la entertainment. Yes, anaitwa
Mimi naitwa Baraka Lema.
haya.
Yeah, of course maybe hawajawahi kuniona kwenye entertainment labda kwenye anga hizi, lakini mambo ya michezo pia nasi ni entertainment.
Lakini
Yeah.
Okay, sawa. Tuna mengi ambayo tunakwenda kuzungumza siku ya leo. Story ya kwanza kabisa kutoka kwenye mitandao ya kijamii ni kutoka kwa Harmonize. Umeitazama ile video ya Harmonize?
Nimeitazama, nimeona, nimemsikiliza na mimi nimemsikia vizuri sana. Nahisi naye kajibu kiutu uzima kidogo.
Yani inaitwa funika kombe mwana haramu apite. Yes. Ni kuhusiana na swala la sakata la Harmonize na Ibraah, ile bilioni 1 ambayo imemfanya mpaka Ibraah kupeleka mashtaka Basata, lakini pia tukaona Basata amemuita Ibraah pamoja na Harmonize kwa ajili ya kwenda kusuluhisha. Hatukumuona Harmonize kufika Basata, lakini pia kwenye hii video ambayo ameirekodi leo na ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwenye kurasa za Konde Gang za mitandao yote imepostiwa. Anasema kwamba yeye kutokwenda Basata ni alituma wawakilishi wake wa Konde Gang kwenda kwa ajili ya kufanya mazungumzo, kusikiliza wito.
Yeah.
Yes, na kile ambacho amekizungumza hajapenda kukiweka hadharani. Lakini pia tukirudi kwenye swala la bilioni 1, amesamehe.
Tuiweke hivyo au tuiweke katika muktadha huu?
Wewe umeitazamaje kitendo cha Harmonize kusema kwamba amesamehe swala la bilioni 1, lakini pia ametoa kama baraka kwa watu ambao wanatamani kuinvest kwenye muziki wa Ibraah, ikitokea anataka kuweka labda show, mapromota wampokee, Watanzania waendelee kumsupport kama awali.
Yeah, of course mi naona kuna namna inakuwa poa, lakini sasa kuna sehemu kwenye kukua katika investment tunakwama hapo. Kwa mfano kama tunakumbuka wakati yeye anaondoka Wasafi pale, ilimbidi atoe 600.
Oh, yeah. Milioni 600.
Yeah, of course, lakini ilichanganywa na nini ikapatikana ikatolewa. Of course ndo ukuaji. Yaani ndo ukuaji, inabidi ikuume namna fulani ili ujue jinsi gani ya kupambana na wewe kuendelea.
Oh, yeah.
Maybe nafikiri labda ingekuwa nayo kirahisi namna hii, labda tusingekuwa tunamuongelea Harmonize huyu, kwa sababu Harmonize kakua pakubwa sana tokea ametoka pale WCB.
Oh, yeah.
Watu wengi walisema kwamba sasa itakuwaje, atapoteza fans na nini na vitu kama hivyo hapo, lakini ukiangalia alipambana, alijua kabisa nina deni hapa inabidi nililipe.
Yeah, anaenda kupotea huyo.
Akapambana, akatoa album hivi back to back na nini, na zilikuwa hit kinoma, biashara ikafanyika na nini, na sasa hivi huyo hapo ameweza na yeye kufungua record label yake na amewatoa kama kina Angela, kina nani, of course hao wengine tulishawahi kuwasikia, lakini hao wawili ni faida
Sana. Yeah, sure. Yeah, zao la pale la Konde Gang.
ya. Kwangu mimi nahisi labda angejaribu kuipunguza, kwa sababu Ibraah naye kuliko kumsamehe kabisa, angeipunguza kwa sababu labda bilioni kweli, bilioni, yani
Kuliko kumsamehe kabisa. Angemfanyia kama milioni ngapi?
of course hata mwenyewe nilikuwa nasema yani Harmonize bilioni kati ya 600 kuna namna fulani hivi Tanzania tulijua wote. Alilialia mpaka
Mwenzangu. Kuna namna naona kama Harmonize anajua ambacho alichokipitia kwenye milioni 600. Kuna ule uchungu ameufeel, yani hey, mimi niliteseka kiasi kile.
Of course nahisi iko ndo kilichomfanya amekuwa, weka mbali mambo ya utu, ni kitu gani utu, iko ndo kimemfanya, yeah, iko ndo kimemfanya Harmonize amekuwa hapo alipo.
Imagine mtu kama huyu. Utu. Kwenye masuala ya biashara.
Mimi nafikiria namna hiyo kwa sababu ukifikiria hata yeye mwenyewe ndo alikuwa best pale pale kwa WCB.
Oh, yeah. Ukiachana na wote.
Kila msanii alisema bwana ukiona jambo lako Harmonize hata akisema namna fulani vipi, basi hata mkubwa yeye mwenyewe
Hapingi.
analiweka katika muktadha fulani. Kwa hiyo nahisi pia ili Ibraah akue Imtoke na yeye kwa sababu watu wali invest pale, na ukiangalia alichokiongea yeye Ibraah kwenye, kama ulisikiliza ile naniliu aliyorekodi, anaitwa nani tena nimemsahau, Mwijaku.
Oh yeah.
Anachokumbuka yeye mwenyewe alimwambia Harmonize kwenye video yake amekisema hivyo hivyo kwamba kaa na management yako alafu waongee na kampuni mjue mnafanyaje. Yeye mwenyewe alisema it's okay kwa sababu mtoto akikua nayo kumwekaweka ndani sana it doesn't, haionekani namna ile. Inabidi tuzalishe ili na wao wazalishe.
Oh yeah.
Kwa nahisi kama ingepita katika njia hiyo ambayo yeye aliionyesha mwanzo kwa Ibraah, nahisi ingekuwa poa zaidi. Lakini kwangu mimi siafiki kwamba akimsamehe ndio itakuwa utu nani, hapana. Sioni katika sehemu hiyo tukizungumzia kuhusu biashara.
Kazingua kwenye kusamehe moja kwa moja, angalau ungepunguza kidogo, right?
Sisemi kama kazingua, sio kwamba kazingua, lakini haiko sawa.
Kwa maono yako wewe. Haiko sawa kibiashara.
Kwa sababu wewe utasema kazingua, lakini mtu mwingine ataona
Kafanya poa. Nimeona comment ni nyingi sana umempongeza kwa uamuzi ambao ameuchukua, lakini kabla ya yote hayo Harmonize kufikia hatua ya kuzungumza, awali alikaa kimya baada ya Dogo kuzungumza vitu Ibraah, baada ya Ibraah kuzungumza vitu vingi sana, oh la aliniita chumbani, ile ikaibua hisia nyingi kwa watu, kwa mashabiki wengi, kila mtu akawa anawaza la kwake. Kwa hiyo kumbe Konde ni mtu mwenye michezo hiyo, right? Lakini pia amefanyia wangapi, watu wakawa wanajiuliza vitu kama hivyo. Kuna kauli nyingine ambayo Harmonize ameizungumza asubuhi ya leo kupitia hiyo video, akasema kwamba ukiachana tu na Ibraah kusema kwamba mimi nilimuita chumbani, alisema pia amuue mama yake mzazi, na tunafahamu mama wa Ibraah sasa hivi hali ya ni mgonjwa na hali ya ugonjwa hayuko sawa. Na Ibraah hata kwenye swala la bilioni 1 alisema mimi mtu kama mimi bilioni 1 naitoa wapi? Pengine tangu nimeanza muziki sijawahi kuishika hata robo ya bilioni 1, sijawahi kuishika. Kauli ya kusema kwamba Ibraah amezungumza kwamba niliambiwa nimtoe mama yangu ili niweze kufanikiwa. Si unaelewa?
Ni kwanza of course hata mwenyewe kwanza nilikuwa nasubiria hapo nielewe imekuwaje, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mimi hapa binafsi sijai kusikia vimetokea kwa Harmonize hata kwa hao wasanii waliopita ni mambo yanayohusiana na ushirikina.
Vitu vinatisha. Oh yeah.
Sijai kusikia mimi hapa nasema, so sifahamu, lakini
Hata kama vipo hatujasikia, lakini hilo limekaa wazi sana, yani eti mtoe mama.
namna hiyo unajua ingetokea labda wakati Angela anataka kutoka pale au akina Kili na wale kwa ujumla wale waliotokea kwa King Music wakaja pale, ingekuwa katika namna hiyo ningesema labda, lakini wale umeona ilikuwa tu ni swala ya kulipa wapate ile hatimiliki zao za kazi walizozifanya pale Konde Music na wakafanikiwa kulipa basi wakapata. Mimi nahisi katika sehemu hiyo ndo ambapo nimepasikia mimi, lakini sijawahi kusikia katika swala la ushirikina. And of course ni kwa kama Watanzania wengine wanasubiri nisikie anajibu nini Harmonize kwamba ni imekaa namna gani.
Jamani. Wengi tulisubiri kusikia Harmonize atazungumza nini. Noma sana.
Yeah.
Lakini kwa uamuzi wa Ibraah kuzungumza vitu vyote hivyo baada ya kuombwa bilioni 1, na yeye kumbe ndo aliomba kutoka kwa sababu alikuwa anataka kuwa solo artist, alikuwa anataka kukua, pengine aje kuwa na yeye na lebo yake.
Naam.
Kwa hiyo Harmonize amelizungumzia hilo pia. Lakini sasa tukisema turudi kwenye muonekano wa Ibraah kusema awe solo artist, unamuona wapi Ibraah baada ya kutoka Konde Gang?
Kwanza narudi nyuma kidogo afu tunaendelea. Hapo alipokuja kusema kwamba hata bilioni, robo ya bilioni hajai kuishika. Kwenye ukiangalia hizi videos anazorekodiwa amefika pale Basata, anatembea na compressor.
Yes.
Mbona kama inafika?
Ana bodyguard.
Ehe, yani hayo yote unatoa wapi? Mbona kama Chinga kuna sehemu ya Chinga kuna sehemu bwana naye anatuzingua bwana.
Kama anatupiga. Yes.
Alafu kuna namna nayoona, unajua hata kama mtu amezingua, mi nimejifunza ku unasemaje ile kutokumaliza maneno. Yani ehe, ongea what is necessary.
Unazungumza unaweka nukta.
Lakini ongea ukweli, usipitilize wala usiongee uongo, kwa sababu hivi vitu bwana, what goes around comes around. Kwa sababu ukitudanganya of course tutajua tu.
Na mitandao unaambiwa muogope Mungu na teknolojia.
Ehe, ya hizi vitu vinahifadhika mpaka kesho kutwa shehe.
Mitandao ina tabia ya kuhifadhi, yani hata iweje. Yeah, sure.
Yani watakwambia sijui nimekiburn nimekishusha na nini, lakini hapana.
Kuna Wanyamwezi washazisave hizo, wamedownload wameweka kwenye external zao.
Na yani wewe tulia. Wewe tulia kwa muda fulani hivi, alafu kirudie tena hata huko huko kwenye internet. Wewe kirudie tena utakiona tu. Yani kwamba kuna zile access labda wewe tu ndo hauna.
Oh, yeah.
Lakini wengine wanazo wanakirudisha. Kwa mimi nahisi kwanza sehemu ambapo Ibraah amezingua ni kuongea vitu vingi sana. Vitu vingi ambavyo vikazua taharuko kwa sisi ambao tuko nje, yani mimi wa Tanzania ambao tuko nje ya record label na vitu vinavyoendelea.
Watazamaji.
Mimi nahisi kama of course katika ukuaji lazima changamoto ziwepo. Angejaribu sijui ni ametaka kutoka, lakini umejipangaje sasa? Unajua issue ni unatokaje hiyo sehemu.
Unatoka unaenda wapi? Unatoka unafanya nini?
Na maana
Utapita wapi? Tayari una mchoro kwenye hicho ambacho una mpango nacho.
of course kwa sababu inahitaji gharama, maanake pale inabidi kila kitu uanze kujisimamia wewe kama naam, uanze kujisimamia wewe kama wewe, kwa sababu kama unakumbuka aliishiwa tu kodi, amekosa hela ya kumlipia mama, alafu unataka kujiengua, unafikiria utapata wapi?
Na akili kubwa pia.
Kwa sababu ukiwepo ndani ya record label tunaamini kwamba record itakusaidia.
Pengine kuna mtu anamshika masikio.
Sasa huu ni nitaka niseme ni ujinga wake.